Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba mchezo wa kwanza tumemaliza salama na kuweza kupata ushindi. Kwa sababu hata wenzetu tumeona kule Uganda wamepigwa gongo tatu.
Gongo?
Gongo tatu.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tuna haki ya kujipongeza bwana. Tuna haki ya kujipongeza, wachezaji wamefanya kazi nzuri. Hii ni mechi ya pili, mechi ambayo inaweza kutupa sisi mwongozo kwenda kwenye hatua nyingine ya 16 bora. Tukishinda leo maana yake tumeshafuzu moja kwa moja hatua ya 16 bora. Kwa hiyo ni jambo la kushikamana, jambo la kuwaombea wachezaji ili waweze kupambana, tuweze kupata matokeo mazuri kushinda hata yale yaliyopita. Kwa sababu wakipata matokeo mazuri, magoli yakiwa mengi, hata wanaweza kupata pesa nyingi wanazipata kupitia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Endelea kuokota ile mama kabisa.
Wanaendelea Wakipiga goli 4 wanaokota milioni 40 pale.
Vizuri sana.
Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba waendelee kupiga magoli mengi mengi ili waweze kuokota kwa mshua mwenyewe.
Hivi kweli wakikuuliza labda hamasa yako katika mchezo wa kwanza, unafikiri iliwatosha wachezaji kuwapa morali kukiwasha uwanjani?
Yaani hamasa ya mchezo wa kwanza iliwapa wachezaji kuweza kupambana. Kwa sababu mashabiki walikuwa wengi. Kwa hiyo tusichoke tu kwamba kujitokeza viwanjani ili tuweze kuwapa support kubwa, kwa sababu support yetu ndio wanahitaji wao nini wachezaji. Bila sisi hawawezi kufanya lolote. Maana yake sisi tukijitokeza wengi ndani ya pichi, wao ndo wanaongeza nini juhudi ya kupambana uwanjani ili kuweza kufanikisha jambo letu. Yaani sisi ndio mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo wanahitaji uwepo wetu uwanjani. Tusipokuwa sisi maana yake wale hawawezi kupambana vile ipasavyo kuweza kwa sababu slogan yetu inasema kwamba tunahitaji kombe la chani. Kombe la chani Hatuwezi kulibeba bila kufanya nini, kushikamana.
nyumbani.
Kwa hiyo ndio jambo la msingi. Yeah.
Kuna kasumbi ya mashabiki wengi wa Taifa Stars kuja, huwa wanakuja kama wanabipu hivi, twende au tusiende. Kama leo huoni mashabiki, lakini mchezo wa kwanza walikuwa wamejitokeza kwa wingi, una ujumbe gani labda kuwafikishia wao ambao bado wako nyumbani wanasikilizia, akishinda ndo twende, labda anasikilizia sikilizia?
Ni ujumbe wangu siku zote bwana, nasema kwamba Tanzania ni ya kwetu, Stars ni ya kwetu.
Ndio.
Ukipenda Tanzania maana yake unaipenda Stars.
Ndio.
Sio unapenda vilabu vingine alafu Tanzania ukawa uipendi, Stars. Utakuwa wewe sio mzalendo. Mzalendo ni yule ambaye anapenda kwanza nchi alafu vingine vinafuatia. Kwa hiyo ni jambo la msingi ni kuweza
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.